KTN.
Na mtazamaji, katika taarifa inayofungamana na hiyo ni kwamba mtafaruku wa kidiplomasia huenda ukaibuka kati ya Kenya na Marekani iwapo mswada wa kufanyia marekebisho kuondoa Kenya kama mojawapo ya wanachama wa NATO utaidhinishwa kwenye bunge la Seneti la Marekani. Wachanganuzi wa masuala ya kidiplomasia wanadai kwamba Kenya imekuwa kwenye njia panda katika masuala ya kidiplomasia na huenda ikajipata pabaya hata zaidi iwapo Marekani itaangazia upya suala hilo. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, hisia mbalimbali zinazidi kujitokeza kuhusiana na suala hilo.
Kulitangazwa kuwa kuna mswada unapania kufanyia marekebisho sheria zilizoipa nafasi nchi ya Kenya kuwa mojawapo wa mwanachama wa NATO.
We're working with Congress to designate Kenya a major non-NATO ally.
Seneta Marekani James Risch akiwasilisha marekebisho haya akitaka wanachama wa Kenya kuangaliwa upya kutokana na masuala kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakifanyika nchini. Baadhi ya masuala haya yakiwa ni utekaji nyara, jinsi serikali inashughulikia swala la maandamano na zaidi uhusiano wa Kenya na nchi mbalimbali ikiwemo Uchina, Urusi na Iran. Kenya ikikisiwa kuhusika kwenye vita nchini Sudan kuhusiana na kundi la RSF. Hili limeibua hisia kali. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwenye ziara yake nchini Marekani amekaribisha msimamo wa Seneta Risch akidai wa kulaumiwa ni Rais William Ruto. Baadhi ya wanaopigia debe haki za binadamu wakizamia swala hili.
I want to appeal to the people of Kenya living here and working here in the United States to take time to lobby their senators and their congressmen.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi haswa wanaounga mkono serikali wamedai kuwa Marekani inatoa vitisho kwa Wakenya.
And as Vocal Africa and as partners, we agree with the proposed recommendation that Kenya should be removed.
Lakini huenda viongozi nchini Kenya wakalaumiana kuhusu nani mwenye kosa. Ila wachanganuzi wa masuala ya kigeni wamesema kuwa Kenya huenda ikajipata pabaya iwapo Marekani italiangazia swala hili upya na kuondoa Kenya kama mwanachama.
The policymakers at the top, from President Ruto and his team, especially those, they are the ones who need to rethink policy making, what it is that they're up to.
Na si hayo tu, uhusiano wa Kenya na Uchina ambao Rais William Ruto ameshikilia utaendelea kuwepo. Wachanganuzi wadai huenda ukahitilafiana na baadhi ya makubaliano ya Kenya na nchi ya Marekani na kusababisha mtafaruku mkuu.
Rubio was slated to visit Africa and Kenya in particular. That's the time that Ruto went to China. Going to China that particular time was almost an insult to the Americans. And so they are responding to what they consider to be an insult.
Umarekani utaangalia upya uhusiano wa Kenya kuwa mojawapo ya wanachama wa NATO katika siku 90 zijazo. Daniel Kariuki, KTN.
Na tuachane sasa na masuala ya diplomasia kati ya Kenya na Marekani. Kwingineko ni kwamba tume ya uchaguzi na mipaka